Mimi na Baba tu umoja.
Mimi na Baba tu umoja. Yesu anazungumza yeye na Baba ni umoja.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi na Baba tu umoja. Soma hapo. Aliposema tu umoja, wale Mayahudi, wale Masadukayo wakasema kama anasema ni umoja, manake yeye ni sawa na Mungu. Wakaanza ubishi, wakasema huyu mtu amekufuru. Na ndio maana wanasema Yesu ni Mungu, watu wanasema umefanya nini? Umekufuru. Sio wewe wa kwanza, hata hao walisema. Alipozungumza hivyo kwamba tu umoja, iliwachanganya sana, kwa sababu kwa watu walikuwa na elimu kubwa sana. Hebu endelea kusoma mpaka mstari wa 38, kuanzia 30 mpaka 38.
Nitarudia. Yohana 11:30, mimi na Baba tu umoja. Basi Wayahudi wakokota mawe tena ili wampige. Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimeonyesha zitokazo kwa Baba.
Ndiyo, tokazo kwa Baba.
Kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe?
Kwa kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe? Kwa kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe?
Wayahudi wakamjibu,
Wayahudi wakamjibu,
kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe,
kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe,
bali kwa kukufuru,
bali kwa kukufuru,
na kwa sababu wewe uliye mwanadamu
kwa sababu wewe uliye mwanadamu
wajifanya mwenyewe u Mungu.
wajifanya mwenyewe u Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hao walimwambia Yesu anakufuru, na Yesu akajibuje alivyowaambia wao?
Yesu akawajibu, je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ndinyi miungu?
Haikuandikwa katika Torati yenu kwamba nisema nyinyi ndinyi miungu? Hapa alikuwa anamaanisha nini? Alikuwa anamaanisha roho ya Mungu iko ndani ya kila mwanadamu.
Amen.
Roho zote ni mali ya nani? Ya Mungu. Manake uungu pia uko ndani ya mwanadamu.
Amen. Ikiwa aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu,
Ikiwa waliwaita miungu waliojiliwa na neno la Mungu, ambao sisi limetujilia sisi tuletwa ndani tuna uungu. Je, yeye aliyefanyaje?
na maandiko hayawezi kutanguka.
Na maandiko hayawezi kutanguka.
Je, yeye ambaye Baba alimtuma
Je, yeye ambaye Baba alimtuma
akamtakasa akamleta ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru?
akamtakasa akamleta ulimwenguni, nyinyi mnamwambia unakufuru? Basi asante. Yesu anasema yeye aliyetakaswa na Baba akatuma. Na ndio maana anasema watu wanasema hakuna Baba, kuna nini sijui, wanaongea wao wenyewe, lakini Yesu anamtaja Baba. Na mtoto wa simba siku zote nini? Simba. Ndivyo ilivyo, mtoto wa simba hawezi kuwa kobe. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa mimi nachotaka kufundisha mtu anaubishi asome maandiko haya, aya na akili maandiko haya. Tunaposema Yesu ni Mungu, manake Yesu ana uungu kwa sababu yeye alikuwepo kabla ulimwengu kufanya nini? Wapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaponazungumza sisi tunamaanisha, lakini mbali na hayo, Yesu aliingia ndani ya mwili wa Mariamu azaliwe kama mwanadamu kwa sababu ya upendo.
Amen.
Mwili wa kawaida wa binadamu, Mungu hawezi kushuka hapa tukamwona kwa macho, kwa sababu yeye anaitwa moto ulao. Uwepo wake unatisha sana, nguvu zake zinatisha sana, huwezi kumwona kwa macho ya kawaida.
Amen.
Na ndio maana alikuja kama mwanadamu.
Amen.
Kwa sababu gani? Alizaliwa kama sisi. Biblia inasema neno aliingia ndani ya mwili wa Mariamu akazaliwa, akaja kwetu. Haleluya! Ndio maana Isaya alisema kwa sababu hiyo mtoto amezaliwa ambaye ni mfalme, tumemuona huyu ni Mungu ambaye yeye atazaliwa kama mtoto. Naomba ende Isaya, kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa 6 hadi wa 7. Isaya anatabiri miaka mingi kabla ya kuja kwake.